Yuko kimya, hakuna chochote, anatumia mitandao ya kijamii, ni sehemu, ni platform kubwa ambayo inaweza kufikisha ujumbe mbali zaidi. Lilikuwa ni tukio hatarishi alilolifanya, lingeweza kuhatarisha sio tu maisha, pengine hata karia ya mchezaji, kwa sababu pale alikopiga ni eneo baya zaidi, eneo la kichwa ambalo chochote kinaweza kutokea, na ndio maana hata kwenye mpira wa miguu concussion huwa inachukuliwa very serious kwa sababu ya eneo ni kichwani, lolote linaweza kutokea, na sio tu mtu akapoteza maisha, hata karia inaweza ikawa ndio imeishia hapo. Lakini mwenyewe yuko kimya, na mimi nanifikirisha kidogo, huu ni askari, na moja kati ya nyenzo muhimu kwa jeshi la polisi ni nidhamu. Na nidhamu haimaanishi hufanyi makosa. Unaweza ukafanya makosa halafu ukaketi ukakiri kosa na kuomba msamaha na kuona namna gani unavyoweza kwenda mbele, kuambia watu utajirekebisha na nini. Huwa inatengeneza public sympathy, ile kwanza.
Sure.
Lakini ukishaitengeneza ile ndio unakuja sasa kwenye hatua za kujirekebisha. Bacca yuko kimya, hajasema chochote, yuko kimya manake ye hajaona tatizo wakati viongozi wake wameona tatizo.
Kama nimekuelewa vizuri, nafikiri unazungumzia swala la kuwa professional zaidi. Na mfano mzuri hivi karibuni kwenye mashindano ya AFCON, yule mchezaji wa Algeria ambaye alimmock yule Patrice Lumumba, ulimwengu wote ukawa umechukizwa na kile alichokifanya na ukawa umereact kwake yeye, na yeye akaja akatoa maelezo kwamba alichokifanya amekosea na amemvunjia heshima yule shabiki wa Kongo ambaye alikuwa anamwakilisha ama anawakilisha kumbukumbu ya aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa DR Congo Patrice Lumumba, na ulimwengu wote ukamsamehe. Hiyo ndo namna bora ya weledi wa kwa mwanasoka anapotakiwa kuwa. Baada ya kufanya kitu ambacho hakijavutia, basi unapaswa uzungumze ukweli, kwa nini ulifanya vile na namna gani ambavyo utakavyorekebisha, kwa sababu wewe pia ni binadamu, una hisia, pengine ulikuwa haujui madhara yake, lakini baada ya kukumbushwa umejirudi na umezungumza ukweli wako. Ndio kitu ambacho tunakubaliana sote hapa kwamba Bacca anapaswa kukifanya, kwa sababu tayari yeye ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji vijana, hasa waliokuwa wameanza katika mchezo wa jana kwa upande wa Azam na hata kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni kweli anastahili kutoka mbele ya kadamnasi na kuzungumza na kukiri ya wazi kwamba anachokifanya, anavyofanya vyote katika mchezo wa mpira wa miguu sio sahihi kama mchezaji na kama mchezaji ambaye ni icon ya soka la Tanzania kwa hivi sasa. Kwa nini sasa anakaa kimya? Kuna sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ya kuna utamaduni kwamba ukizungumza shida uliokuwa nayo kichwani mwako ama kitu ambacho kinakusumbua kwenye hisia zako, unaonekana kwamba wewe ni dhaifu. Kuna huo utamaduni kwa asilimia kubwa, hasa sio Afrika peke yake, dunia nzima hii. Huu ni ugonjwa ambao ni mbaya sana. Inawezekana kuna vitu vingi vinakusumbua, ishu za kifamilia, ishu za kikazi tofauti na mpira wa miguu, na Bacca yeye ni askari. Lakini pia kuna mambo mengine binafsi ambayo pengine yanamfanya kuwa mzito kufanya maamuzi ambayo ni sahihi wakati wa mechi. Lakini pia amecheza mechi nyingi sana, akili yake imeanza kuchoka. Sasa akae na nani azungumze naye hivi vitu ili amuelewe, amsaidie? Inawezekana pale Dar es Salaam Young Africans maybe kuna watu ambao hawatoshi kumsaidia Ibrahim Ahmad Bacca, na sio yeye peke yake, kuna wachezaji wengine pia nao pengine wanaweza kuwa na tatizo kama hili, lakini hawajaonesha hizo dalili. Na kama yupo huyo mtu kweli amefuzu, ana vigezo vyote vya kumsaidia mtu kisaikolojia, kwa sababu mtu kama Bacca anapokuja kuambia shida zake, anachokifikiria sasa reaction yako itakuwaje baada ya kuambia hivyo vitu. Anahofia sasa benchi la ufundi baada ya kugundua kwamba pengine ana stress nyingi kichwani mwake, watampumzisha, watamweka bench. Na hakuna kitu mchezaji anakogopa kama bench. Benchi ni baya sana kwa mchezaji, kwa sababu anapokaa bench, mwingine anachukua nafasi yake, anaweza kaikava ile nafasi na akacheza kwa muda mrefu, na yeye asije kuonekana kwamba ni muhimu tena kwenye timu.
Kama yeye ambavyo alichukua nafasi wakati Mwamnyeto akiwa anacheza.
Yeah, Mwamnyeto akiwa anacheza, na kumbuka pia Mwamnyeto kuna kipindi alikuwa anapata pressure sana kwenye mechi, psychologically akawa anazidi kudrop, na mwisho wa siku kiwango chake kikawa kinapungua. Bahati nzuri kwake Mwamnyeto akapata msaidizi ambaye ni Bacca. Bacca amemsaidia Mwamnyeto. Unamwona sasa hivi jinsi ambavyo anavyoperform ni kwa sababu ameshagundua kukaa benchi muda mrefu sio kitu kizuri. Kwa lazima apambane arudishe nafasi yake kikosi cha kwanza. Kwa sasa hivi inapokuja kuonekana ni kwamba mtu pekee atakayemsaidia Ibrahim ni Bakari Mwamnyeto, na sio benchi la ufundi, sio kocha, sio nani, sio mtaalamu wote wa saikolojia, ni Bakari, kwa sababu ni cycle ambayo inaenda vile vile. Sasa